Yesu apewe sifa. Wangapi wananiahidi kufanya kazi? Amen. Asante. Kama umeajiriwa fanya, kama hutafanya tena. Kama umejiajiri fanya kazi, kama hutafanya tena. Kama una mradi shikilia mradi wako uweze kukuzalia matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini acha sababu. Watu kwa sababu wana ndugu zao basi mpaka anachukiwa. Mimi niko kwa mjomba, mimi nakaa na dada, niko kwa mama mkubwa. Watakuchoka, watakufukuza. Fanya kazi, jitegemee. Wewe ni kijana. Ikiwa sisi watu wazima tunafanya kazi mpaka tunalala na viatu, wewe lazima ufanye kazi ya Mungu. Kazi yako yani inaanza na kazi ya mikono yako. Mwingine anasema mimi nataka kumtumikia Mungu. Anza na kazi yako. Uwe na kazi ya mikono, baadaye mtumikie Mungu. Hakuna mtu anakukataza. Mungu hahami wala haondoki. Mimi ni mwana maombi, sawa. Tafuta muda wa kufanya kazi ndio uombe. Utanena kwa lugha buchari ukienda kununua nyama, utanena kwa lugha. Asante Mchungaji Masinga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Tusome Mithali 13, Mithali 13 mstari ule wa 4. Anasema nafsi ya mtu mvivu hutamani, bali asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itamnenepesha. Hili ndio neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Na watu wavivu wanatamani sana na kwenda shopping bila hela. Maana anatamani alafu hapati, huna hela. Utamwambia muhindi unene kwa lugha. Ukitaka gauni lazima utoe hela. Ukitaka nyama toa hela. Una hamu ya samaki utoe hela. Sasa wengi hutamani vitu wasivipate, baadaye wakawa kama sungura, kwanza mbichi. Kila mtu ana kazi. Simama hali ulipo, sema Mungu amenipa nguvu, Mungu amenipa. Simama, simama hali ulipo. Jivunie nguvu, miguu miwili, mikono miwili, macho mawili. Jamani, unaweza kufanya kazi, unaweza kuzalisha. Kwa nini ukae tu nyumbani? Naweza, naweza, naweza. Sante, tukae. Yakobo sura ile ya 5 ukisoma 17 na 18 anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia ya wanadamu kama sisi, lakini yeye aliomba kwa bidii. Mvua ilifungwa, haikunyesha miaka 3.5. Aliomba tena kwa bidii, mvua ikanyesha, majani yakaota na mimea ikaota. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja kanisa, mnanielewa?